Alo?
Mbona unabinuka tena?
Hapana, sibinuki.
Unabinuka Ngunga, tulishakubaliana ujue. Nimekupa pesa zangu na nimekwambia kabisa buu nabu, usikubali mbuzi yoyote aje anifungulie kesi hapa.
Eti yule bwana mdogo katutishia nya, sie tukatishika. Washafungua,
Mate, unasemaje wewe?
Washakufungulia kesi.
Hivi unajua kwamba unakera we baba? Yaani unakera hata sijui nikufanye nini. Nikumeze? Na kuuliza nikumeze Ngunga? Unakuwa mshenzi kiasi gani wewe ujue? Nimekupa hela zangu. Nikakwambia kaza we mwanaume kaza, hakikisha mabwana hawafungui kesi hapa. Yaani umewaachia wanafungua kesi kweli? Nijibu afande, mbona umekaa kimya? Unajua ile pesa sijaokota bro. Ni pesa ambayo nimeitoa mfukoni kwangu na inisaidie ili hii kesi isifike hapa kituoni. Leo hii nakuja kukuuliza, unaniambia eti kesi imefunguliwa, nimefungua, yani unalegeza domo kabisa mtoto wa kiume. Kwa hiyo pesa yangu umekula bure.
La, usiseme nimekula bule, sema tumekula bule, weka wingi hapo.
Yaani unamaanisha kwamba mko wengi. Sasa mmeshindwa vipi kuwazuia wale mabwana? Yaani mmeshindwa kumzuia baba na mtoto wake kuto kufungua kesi hapa. Na pesa mmekula, nimewapa pesa yangu. Kwa nini mmeshindwa kuwazuia wale mabwana? Yule mjomba Nchumali katoka kijijini, mshamba kweli kweli yule bwana. Mjini ndo kakujua sasa hivi. Yule bwana mdogo Shemtoi naye mshamba mshamba yule, mkimtisha tu anaogopa. Sasa nyie mmeshindwa vipi kuwazuia wale watu? Wanafungua kesi kweli na pesa yangu mmekula. Ngunga, pesa yangu mimi hailiwi bure. Pesa yangu mimi ni chungu kweli kweli, hailiki bure. Kwanza huu ni uzembe mkubwa. Babu la kijijini, mjomba Nchumali, shamba kweli kweli. Yaani jitu la shamba mmeshindwa kulizuia kuto kufungua kesi. Wewe si Bontown wewe. Na kuuliza Ngunga, wewe si mtoto wa mjini?
Ndiyo, mtoto wa mjini, Bontown, Mombasa, katikati ya jiji kabisa.
Kwa hiyo sasa mtu wa shamba amekuzidi maarifa.
Vitisho, matusi, kebehi na viganguzi visokwa vya kawaida. La, wasema yule bwana mdogo Shemtoi asema tupinchule tusipinchule, kesi mwafungua hamfungui. Babaye naye atushula kidogo, mbwi mbwi, anasema je, tumwage tusimwage? Sasa sie kwa kuogopa uchafuzi wa mazingira twafungua.
I say, kweli haya matogwa mnyweso. Tena togwa mnyweso ambalo halijapata kutokea tangu nzaliwe. Hivi wewe Ngunga, nyie si askari nyie na mmepitia mafunzo tofauti tofauti ya depo. Mmeshindwaje kuwazuia wale mabwana? Hawana mafunzo yoyote ya kijeshi. Heti wanawatishia kudondosha nya, wanawatishia kupindula, ndio mnawaogopa. Sasa sikiliza, sikiliza Ngunga kwa makini. Mimi nataka pesa yangu. Nipeni pesa yangu niondoke nikaangalie namna nyingine.
Sa pesa pesa tushakula, tumekula pesa.
Mmekula vinyanya mshenzi, sio pesa yangu mimi. Pesa yangu mimi ni chungu kweli kweli, hailiki kirahisi namna hiyo. Hailiki kwa namna hiyo Ngunga, pesa yangu ni ya kufanya kazi. Kama umeshindwa kufanya kazi, naitaka pesa yangu. Sasa wale si wamewatisha kudondosha nya, alafu mkawakubalia kuwafungulia kesi. Mimi sasa sidondoshi nya tu, nadondosha na napaka ukuta mzima huu.
La, usisubutu kufanya hivyo Bikachala, utaozea jela, jela ya kuita hivyo.
Ko, anaongea ufilangoto gani huyu? Ina maana wewe unanitisha mimi sasa hivi? Unanitisha mimi kuozea jela? Sasa ngoja nione kama nitaozea jela. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Alo, Usistue.
Nistue? Nakuuliza nistue?
Hapana, la haula.
Umeona vitu hivyo?
Wacha Bikachala, usifanye hivyo. Mimi nilikuwa nakutania tu. Afande Kwicho, njoo tujadiliane na Bikachala hapa.
Yes, afande.
Shemeji Matonya, inaonekana leo dada yako atachelewa kurudi, na sio wa kurudi sasa hivi. Yaani kama ni kurudi labda jioni sana ama usiku wa manane. Sasa leo mjomba utapika wewe. Leo kupika mapishi yanakuhusu wewe Matonya. Halo bota huyo. Mimi sijaja kupika hapa. Sijaja kupika kwenye hii nyumba. Nimeletwa na mambo yangu mengine kabisa. Ishu za kupika mimi hazinihusu. Aise, we shemeji, tuheshimiane mjomba. Tuheshimiane sana sana. Nenda jikoni kapike chakula, mimi njaa yangu inaniuma. Acha bwana, shemeji langu hilo la dunia. Shemeji huyo. Shemeji mrudie mwana. Ai mama. Shemeji mrudie mwana. Aya shemu kama shemu. Anakomwe bwana.
Shemeji anakomwe bwana. Shemeji, leo Matonya, leo utapika. Mimi nakwambia leo lazima upike. Narudia kwa sauti ya kukubembeleza. Matonya, leo utapika, utaosha vyombo na utafanya shughuli zote za ndani kama ninavyokuwa nafanyaga mimi hapa. I say, Kitundu, hebu kwanza tuheshimiane sana mjomba. Tuheshimiane. Hebu nitizame nilivyo. Angalia sura yangu ilivyokuwa ngumu. Angalia rangi yangu nyeusi. Angalia nywele zangu za msigamo hizi. Mimi siwezi kufanya kazi za ndani. Mimi ni mgumu vibaya mno. Siwezi kupika ugali laini. Kama kupika labda mapishi ya jeshini, sio humu ndani. Alafu naomba tuheshimiane sana. Sijaja kufanya kazi za ndani, elewa. Umeona sasa maumivu unayoyapitia hayo bwana Matonya wakati ukiambiwa upike? Hayo maumivu unayoyaona hapo sasa hivi ndiyo ninayoyapitia mimi, dada yako akiniambia nipike. Mimi ni 23 lakini nalazimishwa na dada yako nipike kweli kweli. Sasa leo nataka nilipize kisasi. Narudia tena kwa upole. Matonya, leo utapika, utaosha vyombo na utafanya shughuli zote za hapa ndani. Shemeji, unajua wewe nadhani unaniona mimi kama togwa kivile kwa sababu nimetoka kijijini. Lakini nikwambie kitu kimoja. Mimi ukinichachua na chachuka kweli kweli, na sitaki unichachue. Nishakwambia mimi sijaja kufanya kazi za ndani. Sipiki na sifanyi chochote kile hapa ndani. Kwa hiyo mimi hapa ninavyokuwa napika pendeni wewe unanichukuliaje? Na kuchukulia Fatuma tu. Alafu wewe si umeolewa, umeoa, sijui umeolewa, sijui umeoa. Yaani kimsingi ni kwamba hilo wewe ni jukumu lako. Umekubaliana na Bikachala sijui akuoe, sijui umuoe, akulete ndani ufanye hizi kazi. Lakini mimi nimekuja hapa kwa misheni zangu nyingine. Sijaja kupika hapa bro. Achana na mimi ujue wewe. Nisikilize kwa makini Matonya. Nisikilize kwa jicho. Unasikilizia jicho, unasikilizia. Nisikilize kwa masikio makini kabisa. Mimi naitwa Kitundu. Ni maarufu sana hapa mtaani. Mtu yoyote hata kama ni mtoto mdogo ukimuuliza Kitundu atakueleza ni mtu wa aina gani. Ni mtu mwenye kipara ngoto, ndevu zake ni mbili, Black America, jitu lenye roho mbaya. Usinione tu nimekaa hapa dadako ananichezea akili, lakini mimi nina roho mbaya kweli kweli. Sasa kwa sababu mimi ni alimaarufu, watu wote wananijua na wanafahamu mimi naishi kwenye hii nyumba. Wewe hawakujui. Naweza nikatia kelele hapa mwizi, wakija hapa watakuja kukufyatua wewe kizazi. Kwa hiyo unataka kuniambia nini shemeji? Utachagua wewe sasa uende ukapike, ufanye shughuli za ndani, ama nikuitie mwizi waje wa kugongonde vibaya mno. Maana hakuna mtu anayekujua hapa mtaani kwamba wewe ni ndugu yake na Bikachala. Hawakufahamu katu katu billahi. Ah, we shemeji, acha kunitisha, usinitishe kwa namna hiyo. Hata ukiniitia mwizi hakuna hata mtu mmoja atakayenigusa. Kwanza mimi sura yangu imefanana copyright na Bikachala. Nadhani hakuna mtu atakayeshindwa kugundua kwamba mimi ni ndugu yake na Bikachala. Au sio? Unajidanganya Matonya. Waswahili wanasema kwamba kuku mwenye kamba mguuni ni mgeni. Kuku ana kamba mguuni na mgeni anayo. Mgeni mwenye kamba mguuni ni kuku. Wewe ni kuku, utaliwa mishikaki muda sio mrefu. Jamani, mwizi! Ah, acha utani ujue shemeji. We, sio utani Matonya, niko serious. Na watu akija hapa mimi nakukataa kweli. Jamani mwizi! Kakausha basi naenda kupika.
Hota tena nkondo dane jamani mie. Hoi! Hoi! Vipi daktari, kuna lolote?
Pole sana baba, hakuna lingine lolote zaidi ya UTI.
Oh. Nilijua tu Stella. Stella unataka kuniua we mwanamke. Hui, jamani, ndio maana nilikuwa nakojoa mawingu. Hoi! Hoi! Jamani Stella. We Stella!
Jamani, pole sana mzee, tuliza munkari basi, utapatiwa matibabu na nakuahidi utakuwa sawa, utapona. Lakini naomba unisaidie kitu kimoja. Nataka kumjua huyo Stella ambaye unalalamika hapa. Stella, Stella, huyo ni Stella yupi? Usitoe macho basi babu, naomba unieleze, tupo wawili tu humu ndani, hakuna mtu mwingine zaidi. Naomba uniambie huyo Stella unayemlalamikia hapa kwamba amekuambukiza UTI ni yupi?